Unashangaa aliacha huo mji amejisepea ameondoka. Akishaondoka na akishaondoka ndio unaanza kujua thamani yake. Jamani, si angekuwepo tu. Baba fulani surudi tu. Akirudi amfanyia vituko. Mungu kama amekupa mume mtunze. Na wengine niseme wamama ni waseme kidogo. Kingine, ndoa nyingi zinakuwaga na vurugu za baba anaenda. Unamjibu ovyo. Unamwonyesha dharau. Sasa unamwonyesha dharau meza naye, yeye wewe na yeye nani mjanja?
Huyo ndiye babe wako hata kama hana hela. Kaa kwa kutulia, mjenge familia. Kama ni pesa zitakuja, huku mkipiga goti pamoja, mbingu zitafunguka katika jina la Yesu. Oh, si kama ongea na mtu mahali hapa katika jina la Yesu.
So unaanza kumdharau baba watu mpaka anasema, hivi mke wangu hivi mbona kama sio yule wa zamani? Yaani anakuangalia sema, Na sasa ulivyo wewe ukipandaga hapo takiki kushuka nataka ukaage huko. Sasa baba naye kuepusha sasa sema mimi naamini kipanda hapo hivi nitakutoa meno. Bora ninyamaze kimya au niondoke nirudi saa umelala. Alafu na sasa hiyo alafu mama anakuja, "Pastor niombe tu mume wangu anachelewa kurudi siku hizi, niombe tu arudi." Wewe badilika wewe kwanza. Mume hana Unabadilisha anarudi saa 7 usiku.
shida, ni wewe. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Tabia za kiburi.
Mwanamke una kiburi utazani wewe ndio mwenye nyumba. Wewe sio mwenye nyumba, mwenye nyumba ni Biblia sema enyi wake watiini waume zenu kama vile kumtii Kristo, na enyi waume wapendeni wake zenu.
baba.
Na nyie wa baba nyie, acha niwaseme na nyie.
Sema fire.
Wewe baba toka umemwoa baba dada wa watu, hajui hata lini unamletea taiti ya zawadi. Anajinunulia mwenyewe. Kwani uongo?
Mi baba, sawa wewe baba. Hata siku moja moja msurprise basi.
Kwa baba oye. Nikimuuliza baba Joni hapo ulimnunulia baba mama hiyo kitu lini ya juu? Yeye anaonaga tu zinavaliwaga. Wamama wanawasitiri wa baba. Wamama Mungu ongereni mnatusitiri. Maana na mimi sijitoi, maana mimi ni mubaba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaposema upendo, upendo hauegemei upande mmoja. Upendo ni kwa watu wote. Mama onyesha upendo, baba onyesha upendo. Utaona hiyo familia inajengeka na inasonga mbele na wana amani na wana furaha, maana kila mmoja anacheza pati yake.
Sio baba anacheza pati yake, wao huna habari naye. Tena akienda kule ile nyumba kubwa ile. Mimi nimechoka kwanza, sina hata hisia ya hayo mambo. Ana hisia ya mambo, okay? Aende wapi? Aende wapi? Unamtuma nenda kwa jirani. Akienda kwa jirani unaanza kulia, hey, yani si mwelewi siku hizi.
Chanzo ni wewe.
Baba anasema ameenda kwenye kidumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mengine mistakes zingine
sio baba, mama mnachangia, mama mnachangia. Halo. Kwani nyumbani kwenu sio unapata chakula, unapata nguo, kila kitu. Kilichosababisha uolewe na huyo baba ni nini? Ugali. Alafu umeingia kwenye nyumba, hiyo nyumba unajifanya unajisaulisha majukumu yako.
Sema Yesu nisaidie nipone.
Kisa tu umeomba hela jana akakwambia hana. Na unajua mume hana kazi. Unajua kabisa hana. Umeomba leo hana. Unaanza kukuta mdomo madharau yanaanza wewe. Unapoona baba ameishiwa, Ana kazi, hakuna mwelekeo. Piga goti muombee. Hauna mwingine ambaye ni kichwa cha familia ni huyo baba.
Unapaswa upige goti muombee Mungu achilie nuru juu yake ili familia iweze kustawi katika jina la Yesu. Kama nielewa sema amina. Si hata kama naongea na watu mahali hapa. Tuko pamoja? Tuko pamoja mahali hapa?
Kama leo nipungie mikono yako vile. Sema tabia. Hapo nilikuwa nagusia kwenye tabia. Sema amen. Sema amen. Sasa tunaenda kwenye vikwazo vinavyosababishwa na watu.
Stage ya pili
Vikwazo vinavyosababishwa na nini? Na watu. Ndio pale kila unachofanya, yani tu unashangaa tu kabla uanze safari walikutia moyo. Mwimbaji Bahati Bukuku akasema, nilipoianza safari. Tuimbe waimbaji.
Walinitia moyo,
Nilipoonyesha mafanikio
wakainua vikwazo.
waliinua vikwazo na vita. Watakao kuinuliwa vikwazo sio wasiokujua, ni wale wanaokujua. Hello?
Na vikwazo saa zingine wanatumia na uchawi. Na ndio hii Isaya anasema katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, mimi Isaya nilimwona nani? Nilimwona Mungu. Kwa jina nyingine Uzia, mfalme Uzia alikuwa
kikwazo kwenye utumishi wa Isaya. Wewe nani amekuwa kikwazo mbele yako? Ala, Uzia wako ni nani? Muulize mwenzako, hivi Uzia wako ni nani? Uzia wa maisha yako ni nani? Unajua kuna Uzia amesimama tu, anataka tu watoto wako wao wajinga wajinga tu. Wajinga wajinga tu. Kisa anaona watoto ni wajanja shuleni, anafanya ufanye watoto waanze kuwa mazoezi wasielewe. Ulianza biashara ukaanza kuona wateja, unaona wateja wanajaa, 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 anasema huyu anatuzidi huyu. Akaja pale akachukua udongo. Tena alisubiri saa umelala umuone. Akachota udongo wa mlangoni. Akasema nani udongo? Kadri ninavyomwaga mavumbi ndivyo ninavyopeperusha wateja. Yaani afilisike mpaka ame mtaa mwenyewe. Sasa anafanyika wewe umelala hujui. Hiyo wiki unaanza kwenye biashara, unaona vitu havieleweki. Wateja hawapo. Unaona wateja wako wamehamia kwa jirani. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, unaenda kazini unashangaa umeuza kuku mbili. Siku umeuza sana, umeuza 10,000. Not fair, sio kawaida. Hapo tunasema kuna mkono wa nani? Huwa anasema sio shetani, wa mtu. Shetani yupo, lakini pia kuna mtu. Huyo mtu anatumiwa na roho ya shetani. Hello? Nyuma ya changamoto yako, nyuma ya anguko lako kuna roho. Kama kuna roho, kuna mtu. Kufeli kwako, kushindwa kwako, nyuma kuna mtu. Si hata kama naongea na mtu. Si hata kama naongea na mtu. Si kuna mtu naongea naye mahali hapo.
Kuna saa unataka kupenya,
wanasema hataenda. Wanasema hatavuka. Acha teseke kwanza. Acha tufanane kwanza. Acha naye aonje joto la jua. Lakini mwanangu unaionja kweli. Una mume ndani na ana hela, lakini wachie hela matumizi. Sio kwamba hana hela. Hela za matumizi kuacha na, lakini aache. Kumbe kuna mtu anasema acha naye aonje joto la jiwe kwanza.
Leo tunaenda kuwatengua katika jina la Yesu. Nasema leo tutawaangusha katika jina la Yesu. Uzia wako anataka usifanikiwe. Uzia alisimama mbele ya Isaya. Cha ajabu Isaya anasema baada ya Uzia kuanguka
anamuona Mungu. Na sio tu kumuona Mungu, akafunguliwa macho, akaona wale malaika makerubi wenye ngazi ya juu waliozunguka kiti cha enzi. Lakini hakuishia hapo. Akafunguliwa na macho, akagundua ana midomo michafu. Kuna watu wanajiita malokole, mkute mtaani anavyotukana. Mpaka mbia huyu mtu anasema nani huyu kaokoro? Ai, kama ni wokovu ni hivi, hata mimi basi nimeokoka. Unasikia hizo kauli? Kwa nini? Kwa nini wanasema hivyo? Tabia yule anayejiita mlokole, tabia zake wanazijua. Anasema kama wokovu ni mimi hivi, hata mimi nimeokoka bwana. Bwana Yesu asifiwe. Allah. Si hata kama kuna mtu ongea naye.
Sasa kama kuna mtu anaongea,
Kuna vile Mungu anataka tukae, kuna vile Mungu anataka tuende. Mwanangu, ukikaa kwenye njia za Mungu, kufanikiwa ni lazima, wala sio ombi kufanikiwa, maana anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa ulipo. Ni lazima tukae kwenye njia ili hizo baraka zije. Naomba leo anza upya na Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Kama ni leo sema fire. Kama ni leo sema fire.
Kuna vile Mungu anataka ukae. Mwanangu, achana na maisha yasiyomtukuza Mungu. Mambo ya dunia najua yawezekana ni mazuri, lakini ya kitambo. Lakini kuna uzima wa milele.
Mahali palipofichwa siri ya ushindi wako, mahali palipofichwa siri ya baraka zako, na Mungu akusaidie uweze kutembea kwenye hiyo nuru. Nasema Yesu akusaidie utembee kwenye hiyo nuru. Nasema Yesu akusaidie utembee kwenye hiyo nuru. Nasema kila uzia aliyesimama mbele yako, iwe ni tabia yako leo unaenda kuizika, wawe ni wachawi tunaenda kuwazika, awe ni ndugu yako tunaenda kuwazika. Ninasema leo hakuna uzia atakayesimama mbele yako, lazima aanguke ili wewe uinuke katika jina la Yesu. Kama ni leo nipungie mikono juu namna hii katika jina la Yesu. Sema fire! Sema fire!
Sasa kama naongea na mtu. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kwa uzia wako, saa zingine wewe uzia wako ni huo ugonjwa ulionao ndani ya mwili wako. Umeambiwa una HIV. Acha nikwambie HIV kwa Yesu inapona. Yaani kama unayo iambie, yani nyie virusi kuanzia leo nafunga vinywa vyenu, hamtakula seli zangu za mwili, leo ni mwisho. Mbona usemi amina?
Wewe sema tu amina.
Umeambiwa una pressure, ivue hapo usiondoke nayo.
Umeambiwa una kisukari, kibaki hapo.
Wamekwambia si una sura mbaya, leo mwambie Bwana, navaa upako wa sura yangu kung'aa. Yaani kuna mtu unakuta ni binti tu, akijiona ni mzuri. Ambia baba niombe tu, hata nikipita hakuna hata naye nisemesha. Nakutana nazo. Na ukimwangalia sura anayo, kila kitu anacho, lakini waambia sasa hizi dada hakuna. Maana wakimuona wanamuona koko. Hello? Unajua ulimwengu wa roho na mambo ya ajabu. Wewe unacheka maana uelewi. Ulimwengu wa roho unajiona uko sawa ukijiangalia kwenye kioo tu. Lakini na mimi nimeumbwa. Toka sasa umeumbwa unaanza ongea sasa hizi dada hakuna. Kwa maana kwamba nini? Umewekewa giza huonekani. Naomba leo Yesu ondoe hilo giza,
Sura yako ing'ae na kuonekana.
Sasa kama unaongea na mtu. Unakuta we ni mfanyabiashara mwanangu, una kaduka kako au una vile vingogwe pale na nini mchicha, karoti. Ala, umeziweka hapo. Wateja wanakuja tena, unasema yani jamani shika 500 500 500 500. Wanakuja wanashika wanaangalia, tarudi. Anakuja anaangalia amepita atarudi. Alafu nasema hebu ngoja nishushe bei kidogo. Ukishusha bei kidogo baada
Hanunui, wanapita.
Naongea na mfanya biashara. Yaani ukiona hiyo dalili jua wameshakupiga leo, geuza. Eh? Alafu kuna mmoja yule mtoto hata unakuta za kwake ni mbaya mbaya, lakini anauza kuliko wewe. Akishamaliza ndio unaona anaanza kuuza. Anasema kila kitu najua ni mapenzi ya Mungu, nani kasema? Kwa mapenzi ya Mungu ni mtu ndiye amepangiwa yeye auze usiuze. Eh? Hapa Biblia anasema Mungu ni wowote wenye, kama ni Mungu wote wenye mwili wote mnastahili kupokea baraka. Kwa nini usipokee mwingine anapokea? Wamekupiga giza, lazima liondoke. Eh? Ndio maana naambiaga wafanyabiashara, kuweni na makini kutoa change kwenye biashara zenu. Una duka lako, sina nini yako, linakuja hapo. Namba saidi na change. Siku ulipotoa change ndio wateja waliyeyuka. Ulijikuta unaanza kuingia hasara. Hasara. Hasara.
Toka nimesema jamani, sasa naona safari nyanya zako zimekubali. Naomba basi ni hata tulipe tu hata sado moja nipelekee watoto. Na we na roho yako nzuri. Ukachuma. Ulipochuma usema nimempata. Kapiga hatua mbili, hatua tatu, hatua nne, hatua tano. Kasema kwa vile amenipa hizi nyanya, kuanzia leo hilo shamba litakalimzalia tena. Kila kilima atambulia sara. Tokea hapo shamba lileti matokeo. Oa, mimi huwa nasema hivi. Ukiniomba kitu, nisiposikia ndani, hata kama nacho sikupi. Sikupi. Kwa sababu Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kuna mtu anakuja kwako kabisa ana uhitaji. Ana uhitaji ni kweli, lakini ukisikia ndani usikii chochote. Na hela unayo, lakini usikii chochote kufanya kwa ajili yako. Usijilazimishe kwa vile amelia shida, msaidie. Penye Mungu pana amani. Ukijisikia anakulilia lakini hauna amani kitu unachosemeshwa, usijiguse. Tena ambia tu, yaani ungewahi mapema ungepata. Ila kuna mtu aliwahi hapa asubuhi nikamsaidia, ni hapa nimebaki sina hata. Sita kama naongea na mtu. Kuna mtu naongea naye japo kidogo. Kwa kuna vikwazo tunazosababishiwa na watu. Sikanielewa? Kuna kuchelewa kufikia hatima na ndoto yako kunakosababishwa na watu waliokuzunguka. Wengine unakula nao, wengine unatembea nao, wengine ndio wale unaoenda kuomba wazo kwao, hebu nisaidie mwana. Unajua nilikuwa nawaza mwaka huu ningefanya moja mbili tatu, hebu nishauri, unaonaje wewe? Kwa mfano ningekuwa unaonaje? Anaona kabisa ni hapa huyu akifanya hivi anaenda kufanikiwa. Anaambia yani huu msimu huu mzee ukijichanganya hasara unakula. Kumbe anakupunguza. Na unajua utatoka hapo unaanza kujiuliza, kwa hiyo niache au nifanye? Ukishaingiza tu mashaka hautafaulu. Ndio maana saa zingine unaposikia wazo la Mungu likiingia ndani yako kufanya kitu fulani, usihoji, usiulize, tendea wazo la Mungu kazi. Ukilifanyia kazi litakuzalia matokeo. Sita kama naongea na mtu. Sita kama naongea na mtu. Kuna watu maisha yao ni lini yule nilikuwa naombea mtu hapo ofisini. Sijui ni Jumanne. Wakati naomba naye, Roho Mtakatifu akaniambia huyu amefungwa na mtu fulani. Alafu ni mtu wake wa karibu. Hebu acha muulize fulani ni nani. Nikamuuliza, akasema ni babu mkubwa. Nilivyoangalia moyoni nikasema nimwambie huyu babu mkubwa ndiye amepiga hii kitu, ataenda kufanya kitu kule. Nikakausha, sikusema. Hello? Unapata assignment ya mtu kabisa. Roho Mtakatifu ambia huyu hana moyo wa kuvumilia, ataenda kuharibu, usimwambie. Unanyamaza naye. Unamuombea, mwambie barikiwe, Mungu atafanya. Lakini unajua aliyempiga huyu ni fulani. Na assignment na jina unalo. Lakini ukiangalia moyo wake hana uwezo wa kuvumilia, ataenda kuandamana. Inawezekana simfuate, lakini si anajua ni jirani pale. Anaenda kurusha maneno matusi. Watu wengine wachawi tu, mtakufa. Maana najua huwezi mpenzi kumpiga, kwa acha nipeleke tu maneno yamfikie. Unaweza kumwambia huyu simwambie, wewe muombe iende. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapomzungumzia uzia wa maisha yako, inaweza ikawa ni hiyo kansa, inaweza ikawa ni hiyo HIV, inaweza ikawa ni hiyo pressure, inaweza ikawa ni hicho kisukari, inaweza ikawa ni ugonjwa wote ulionao ndani ya mwili wako. Inawezekana sio ugonjwa, lakini ni vikwazo unazopitia kwenye ndoa. Yamkini kikwazo chako ni mama mkwe, yamkini kikwazo chako ni mume wako mwenyewe ndio shetani wako.
Amen.
Sasa inabidi uombe Mungu abadilishe huyo shetani wako awe malaika.
Amen.
Maana utamfukuza. Unajua kabisa Anayenivurugia mambo yangu ni Baba John. Alafu Baba John huyu ndiye anakumiliki. Utamfukuza. Utamfukuza. Unajua kabisa siku hizi sina nyota. Kumbe aliyebeba nyota yako ni Baba John anatumia nyota. Acha atumie, si akipata mnakula pamoja. Allah. Allah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanangu mmoja mume wake anatumia nyota yake na nilishamwambia. Akiingia kanisani nikaomba naye tu. Yaani mume huko aliko atawasha gari cha nyumbani. Huko wapi? Huko wapi? Huko hilo kanisa usiende, usiende. Usiende sasa kukuona. Nenda makanisa yote lakini sio kwa ndani. Sio mara moja. Sio kuna kipindi tulipiga vitu fulani tukaribu. Yaani kila saa hiyo huo mwezi alipata ofa. Alipata nini? Kila saa baba yuko naye kwenye gari, maana baba anamchunga asiende kwenye maombi. Baba anamchunga asiende nini? Kwenye maombi wako kwenye gari. Yaani baba, yaani kama ninachungwa hapa kila, yaani ikifika tu ule muda wa ibada, shangaa mtu kafika tutoke.